Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nina kila sababu ya kukushukuru Mungu kwa neema yako na kibali ambacho umeachilia tena mimi kuwepo mahali hapa. Asante kwa upendeleo wako Yehova. Ni wengi wametamani kuwepo hai majira hapa lakini hawapo. Mimi ni nani hata umenipa kibali hicho Yesu? Ninakushukuru. Ni majira mengine tena Yehova, ninapoenda kuwalisha wanao neno hili Mungu, ninakusihi Roho Mtakatifu, kamata fahamu zangu, akili zangu, mawazo yangu Yehova, nikanene lile la kwako tu Yesu. Zaidi sana Mungu, kupitia neno hili Mfalme, ninaomba watu wako Yehova ukawafundishe wewe peke yako, ili wakapate kwenda kulielewa na kwenda kuliishi. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni majira mengine tena ambayo Mungu ametupa kibali cha sisi kuwepo mahali hapa. Sio kwa akili zetu wala kwa fahamu zetu, ni kwa neema ya Kristo peke yake. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo uliyewahi hemani mwa Bwana, mkaribishe jirani yako, mwambie karibu hemani mwa Bwana. Mwambie ni majira mazuri ya kwenda kula mezani pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaidi sana mtu wa Mungu, ninakukaribisha wewe ambao unaangalia kwenye channel yetu ya Gidion Online TV. Ninakukaribisha mahali hapa ambapo ni Mlima Moria, ni mahali sahihi ambapo Mungu ameliketisha jina lake. Amina watu wa Mungu, karibuni sana. Leo tunaenda kuangalia somo linalotuambia, kichwa cha habari kinasema chukua hatua ili Mungu akutendee. Amina watu wa Mungu, chukua hatua ili Mungu akutendee. Kuchukua hatua ni nini? Kuchukua hatua ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano, labda umekaa kwenye kiti ukanyanyuka ukaanza kupiga hatua, pia hiyo inaitwa ni kupiga hatua. Lakini kuna mambo kwenye ulimwengu wa roho ambayo ukiyafanya kwa kuchukua hatua, Mungu anakuonekania zaidi. Amina watu wa Mungu. Twende tukaangalia somo letu katika kitabu cha Luka 18 mstari wa 35 hadi 38. Tukaone ni nani aliyechukua hatua na baada ya kuchukua hatua Mungu akamtendea. Amina. Luka 18 35 hadi 38. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza kuna nini? Wakamwambia, Yesu Mnazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona ni kipofu alichukua hatua. Mstari wa 38 unasema akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Hapa kipofu Bartholomayo alichukua hatua ya kumsemesha Yesu. Kwanza aliuliza kuna nini? Mbona kuna watu wengi nasikia wakipita? Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wakamwambia ni Yesu Mnazareti anapita, na yeye akachukua hatua ya kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyopiga kelele tu, ukiendelea kusoma, Yesu anauliza ni nani huyu anapiga kelele? Watu wakamwambia ni kipofu anapiga kelele. Lakini Yesu ukiendelea kusoma, Yesu aliwaambia mleteni, mwambieni aje. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Na kama asingechukua hatua ya kupiga kelele, ina maana angeendelea kubaki na upofu wake. Lakini alichukua hatua ya kupiga kelele na Yesu akamuonekania na akapona upofu wake. Haleluya watu wa Mungu. Na somo linatufundisha nini? Unapokuwa na changamoto yoyote ile, chukua hatua ya kumlilia Mungu. Chukua hatua hata kabla ya kuchukua hatua kuja hemani mwa Bwana mahali hapa. Chukua hatua ukiwa nyumbani kwako ya kumuomba Mungu. Naomba unipe kibali hata cha kwenda madhabahuni pako. Na utakapochukua hatua ukafika mahali hapa, lazima Mungu atakuonekania kwenye tatizo lako ulilokuwa nalo. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, mstari huu unatufundisha ya kwamba tuchukue hatua kwa lolote lile ambalo tunaona tunapita kwenye changamoto ngumu. Tuchukue hatua ya kumlilia Mungu, tuchukue hatua ya kumlilia Yesu, naye Yesu atajibu changamoto yako. Haleluya watu wa Mungu. Tukaangalia tena ni nani mwingine aliyechukua hatua na Mungu akamuonekania. Fungua nami Samueli wa kwanza mstari wa 9. Samueli wa kwanza mstari wa 9. Tukaone ni nani ambaye alichukua hatua na Mungu akajibu maombi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana.
Akaniambia, tafadhali simama karibu nami ukainue. Samahani watu wa Mungu, ni Samueli wa kwanza, samahani nimesoma Samueli wa pili. Ndipo Hana akainuka alipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa ameketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Huyu ni Hana aliyekuwa anapita changamoto ya kupata mtoto. Na alipochukua hatua ya kurudi hemani mwa Bwana kwenda kumuomba Mungu, ukiendelea kusoma, Mungu alijibu maombi yake. Na alimuomba Mungu akamwambia, utakaponipa mtoto mwanamume nitampa yeye akutumikie siku zote za maisha yake. Na Hana alivyopata neema ya kupata mtoto, alimtoa hekaluni mwa Bwana na yule mtoto akatumika hemani mwa Bwana maisha yake yote, ambaye ni Samueli. Na tunaona ukiendelea kusoma, Samueli alikuwa nabii wa Mungu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mstari unatufundisha nini? Tunapopita changamoto yoyote ile, kabla hujamueleza mtu yoyote tatizo ulilonalo, kabla hujaanza kuhangaika kwenye dunia, kwenda kwa waganga wa kienyeji, wengine hata kwenda kutambika, hebu waze mambo ya Mungu kwanza. Hebu mlilie Mungu kwanza. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu anasikia na anajibu maombi. Hata asipoyajibu yale maombi yako kwa wakati huo, iko siku atakayo kujibu tu, kwa sababu Hana hakwenda hekaluni siku hiyo tu ambayo aliomba kwa siku hiyo. Alikuwa anaenda hekaluni mara kwa mara, mara kwa mara, akiwa na mke mwenzake ambaye alikuwa anamcheka kwa sababu hana mtoto. Lakini alivyoamua ndani ya moyo wake ya kwamba teso hili la tosha, kudharauliwa huku kutokuwa na mtoto ya tosha. Sasa Mungu naomba unikumbuke. Na Mungu alimkumbuka akamjibu hitaji la moyo wake. Haleluya, watu wa Mungu. Somo linatufundisha nini watu wa Mungu? Hata kama unabezwa na majirani kwa shida ulionayo, usilalamike. Wewe mlilie Mungu. Mlilie Mungu, lazima atajibu maombi yako tu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tusikate tamaa pale tunapopitia changamoto ngumu. Tumlilie Mungu naye atayajibu maombi yetu. Haleluya. Fungua nami tena Luka 8 mstari wa 41 hadi 42. Tukaone ni nani ambaye Mungu alimtendea pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 8:41 mstari Luka 8 mstari wa 41 hadi 42. Na tazama, mtu mmoja akaja jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani mwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12. Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona ni mkuu wa sinagogi ambaye mtoto wake alikuwa ni mgonjwa, na alivyosikia habari za Yesu akaamua kuchukua hatua ya kwenda kumweleza Yesu hitaji la moyo wake. Mstari huu unatufundisha nini watu wa Mungu? Unapokuwa na changamoto yote, chukua hatua ya kumfuata Yesu. Chukua hatua ya kwenda hemani mwa Bwana. Chukua hatua, na ukishafika hemani mwa Bwana ueleze shida zako mbele za Mungu, naye Mungu lazima atasikia maombi yako, kwa sababu binti yake huyu mkuu wa sinagogi alipona baada ya Yesu kusikiliza tatizo lake. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Na wewe unapofika mahali hapa, mtu wa Mungu, usikate tamaa. Hata kama ukiendelea kusoma, wanasema makutano yalikuwa yanamsonga sana Yesu. Baba analia, mtoto wake anakaribia kufa, lakini makutano yamemsonga Yesu, na wakati ule Yesu pengine hata hakusikia, hakumsikiliza kwa wakati ambao yule alikuwa na lile hitaji, hakumsikiliza kwa wakati ule, lakini yule baba hakukata tamaa, kwa sababu Biblia ingetuambia hapa, yamkini aliendelea kumsumbua Yesu mara kwa mara mpaka ikabidi astopishe mkutano aliokuwa anaombea watu, akaamua kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapochuchumilia madhabahuni pa Bwana, unapopita kwenye changamoto yoyote ile, iwe ni elimu ya watoto, iwe ni watoto labda wamekuwa watukutu, au ni biashara haiendi, au ni ndoa imekuwa ngumu, chukua hatua ya kumuita Mungu.
Chukua hatua ya kuja hemani mwa Bwana, na unapofika hemani mwa Bwana usitulie, usinyamaze, kwa sababu huyu hakunyamaza, aliendelea kumsumbua Yesu, na Yesu naye akasikiliza tatizo alilokuwa nalo na akajibu maombi yake. Haleluya kanisa. Kwa hiyo watu wa Mungu, usinyamaze unapofika hemani mwa Bwana. Ile shida uliyoko nayo ndani yako, haijalishi ni ugonjwa, haijalishi ni changamoto aina yoyote ile, wewe chukua hatua ya kumweleza Mungu. Wewe mweleze tu, lakini Mungu lazima atajibu maombi yako. Haleluya watu wa Mungu. Mungu wetu halali wala hasinzii. Na kama halali wala hasinzii, ina maana majira yoyote yale yupo macho. Umeamka usiku usingizini, tatizo ulilonalo ukamkumbusha Mungu, ukamwambia kumbuka Mungu, napita changamoto hii, na tafuta ada ya watoto, au ni mtoto wangu anaumwa, nina mgonjwa hospitali, kumbuka Mungu, naomba umponye. Mungu lazima atamponya. Yesu ataingilia kati na lazima lile tatizo lako lilonalo litapata utatuzi. Haleluya watu wa Mungu. Twende tukaangalie tena ni nani ambaye alipita kwenye changamoto na Mungu akamshindia. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami Samueli wa kwanza. Fungua nami Wafalme wa kwanza 4 mstari wa 24. Fungua nami Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Hapo ni yule mwanamke, ukisoma historia hii, ni yule mwanamke Mshunami ambaye alikuwa naye na tatizo la kupata mtoto. Na Elisha alivyokuwa anapita njia ile mara kwa mara, yule mama akaamua kujenga chumba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu alivyofurahi ndani ya moyo wake, akamuuliza mama, una tatizo gani? Na akaamua kumuomba Mungu, Mungu akamjalia yule mama mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto akapita kwenye changamoto ya kuumwa. Sasa mtoto akafa. Mama hakukata tamaa hata baada ya kuona yule mtoto amekufa. Alichukua hatua ya kumwendea mtumishi wa Mungu nyumbani kwake. Haleluya watu wa Mungu. Nyumbani kwa mtumishi wa Mungu ni wapi? Ni kanisani, mahali hapa ambapo mtumishi wa Mungu anasimama kwa ajili ya kufungua watu waliofungwa. Mungu anamtumia kwa viwango vingine, mtumishi Gideon, ambapo wewe ukija na changamoto yako, haijalishi ni biashara imekufa, haijalishi ni watoto wanapita katika changamoto ngumu, utakapojiunganisha hemani mwa Bwana, lazima Mungu atakuonekania na atajibu changamoto yako. Kwa sababu gani? Mtumishi wa Mungu alivyopata taarifa kwamba yule mtoto amekufa, alifunga safari na akaenda akamsaidia yule mtoto yule mama, na yule mtoto yule mama akafufuka, na mama akaendelea kumfurahia mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Neno linatufundisha nini? Tunapopita mahali pagumu popote pale, una changamoto yoyote ambayo inakusibu kwenye maisha yako, haijalishi ni biashara imekufa, haijalishi ni mgonjwa aliyeko hospitalini, haijalishi unapita changamoto ya aina yoyote ile, unapo mlilia Mungu kama huyu mama alivyoenda kumlilia mtumishi wa Mungu, naye Mungu akajibu maombi yake. Kwa hiyo watu wa Mungu, unapofika hemani mwa Bwana au una changamoto yote, usikubali mtu akupunguzie mwendo, usikubali mtu akwambie pale mahali sio sahihi, usikubali mtu akwambie unaenda Mlima Moria miaka yote umepata faida gani? Hii nayo pia ni changamoto. Usikubali mtu yeyote akupunguzie mwendo katika kumtafuta Mungu wako, katika kumtafuta Mungu katika changamoto unayopitia, au ni elimu ya watoto. Mtu anakuambia umeenda Mlima Moria miaka yote umefaidi nini? Wewe usikate tamaa. Mweleze, mwambie kabisa usinipunguzie mwendo, kama jinsi mama alivyomwambia huyu aliyekuwa anaendesha hiyo punda, akamwambia usipunguze mwendo usipokuambia. Na wewe pale ambapo utapunguza mwendo wako ni pale Mungu atakapokuwa amejibu hitaji la moyo wako, ni pale Mungu atakapokuwa amesikia kilio chako, ni pale Mungu ambapo atakuwa amewafungua watoto wako ambao ni changamoto ambayo ilikuwa imekusibu, au ni ndoa yako ilikuwa inapita mahali pagumu. Pale ambapo Mungu amekujibu ndio hapo utakuwa umepunguza mwendo. Lakini kabla Mungu hajajibu ombi lako lolote lile, usikubali kupunguziwa mwendo. Haleluya watu wa Mungu. Hata kama ni jirani yako uliyekaa naye mahali hapo, mgeukie, mwambie kabisa usinipunguzie mwendo. Bado nakaza mwendo kumlilia Yesu, bado nakaza mwendo kuchuchumilia mahitaji yangu, kwani baraka zangu bado sijaziona. Na utakapoingia kwenye maombi ya toba baada ya majira haya, mtu wa Mungu, mkumbushe Mungu kile kitu ambacho ulishamuomba mara nyingi sana, naye ukaona kwamba hajakujibu.
Mungu hakawi kujibu, wala kwa Mungu hakuna kuchelewa. Lakini Mungu atakapokujibu ndio hapo utakapokuwa umemfurahia Mungu. Lakini usikubali mtu akupunguzie mwendo katika changamoto yote ile unayopitia, katika maombi yako unayoyaomba miaka nenda rudi, hata kama hujajibiwa kwa wakati, usikubali mtu akupunguzie mwendo. Wewe kaza mwendo na Mungu lazima atayajibu maombi yako. Haleluya, watu wa Mungu. Tufunge macho tumshukuru Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, keti enzini pako, mfalme wa wafalme, nina kila sababu ya kuliinua jina lako Yehova. Asante kwa ajili ya ujumbe huu ulioachilia kwa wanao Mungu. Ni kweli Mungu, yamkini walikuwa wamekata tamaa, wengine walikuwa wamepunguziwa mwendo kwa ajili ya maneno ya watu, lakini neno hili Mungu limetutia nguvu majira haya, likituambia ya kwamba tusipunguziwe mwendo, ila tuchukue hatua katika kuyachuchumilia yale ambayo tunayahitaji kwenye maisha yetu. Baba, ninakusihi usinyamaze kwa ajili ya maombi yetu, bali Mungu naomba ukapate kwenda kutusikia kama ulivyomsikia yule kipofu na ukamjibu hitaji la moyo wake ambalo alikuwa na uhitaji wa kuona. Nasi Mungu ninakusihi ukatuonekanie Yehova, fungua fahamu zetu, akili zetu na macho yetu, tukazione fursa ambazo Mungu umeziandaa kwa ajili ya maisha yetu, na baraka ambazo ulikuwa umeziandaa kwa ajili yetu zikatimie kwetu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.